By colonialists and have been living in abject poverty. Right now, we move on. Kenyans are being urged to be the champions of transitioning from the traditional methods of cooking to new energy technologies undertaken by women in the energy business. Now, the new technologies will enable clean cooking, lighting, and productive use of green energy products. Speaking during an energy exhibition in Embu County, stakeholders noted that this will increase awareness about clean energy technologies within the county that shed a light on the women entrepreneurs selling these technologies and support them to expand their market reach.
Tumesimama tunapoanza ratiba yetu ya siku ya leo kwa wimbo wa taifa tukiomba.
The two shells actually. The green one.
Wakati tunaongea mambo ya clean energy, ni mambo ya kupika bila kutumia kuni, na kulingana na Vision 2030, Kenya country as a whole requires us to have no carbon emission as we come to 2030.
Na kama unatumia ile makaa ya kisasa, unaweka makaa hata kama ni 10 pieces, unakuta umepika githeri ambayo moto ambayo inajistahimili kwa kitu kama masaa 8. So you can see you're reducing a lot when it comes to energy consumption. And to me, that's the way to go. I've seen also about the new technology, the smoke emission. Ile moshi ambayo inatoka katika hii majiko ya kisasa iko chini sana. Na pia mnajua pia moshi imechangia sana katika ile hali ya kuharibu mazingira yetu.
Now, in a